Habari kubwa mjini wiki hii imekuwa ni ishu ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Job Ndugai, ambaye ameandika barua ya kujiuzuru kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo na kuwasilisha nakala yake kwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa watu wengi wanauliza ni nini kitafuata baada ya spika kujiuzulu na taratibu zinakwenda vipi? Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania 84 ibara ndogo ya 8 inaeleza kwamba pindi kiti cha spika kitakapokuwa wazi, hakuna shughuli yoyote itakayotekelezwa katika bunge isipokuwa uchaguzi wa spika wakati wowote ambao kiti cha spika kitakuwa ki wazi. Hii inamaanisha kwamba ili shughuli za bunge linalotarajiwa kuanza Februari 1, 2022 ziweze kuendelea, ni lazima kwanza limchague spika. Kwa mujibu wa katiba 84(1), spika atachaguliwa na wabunge kutoka miongoni mwa watu ambao ni wabunge au wenye sifa za kuwa wabunge. Atakuwa ndiye kiongozi wa bunge na atawakilisha bunge katika vyombo na vikao vingine vya bunge. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba jambo hili limekuwa kubwa, na katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo jana baada ya kupokea barua ya kujiuzulu kwa spika wa bunge Job Ndugai alitoka na akaeleza kuwa anathibitisha kupokea barua hiyo. Msikilize hapa Daniel Chongolo.
Napenda kuthibitisha kwamba leo alasiri nimepokea barua ya kutoka kwa ndugu Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akinijulisha uamuzi wake wa kujiuzulu nafasi ya uspika ambayo ameielekeza kwangu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuipokea, jukumu langu sasa ni kumjulisha katibu wa Bunge kuhusu uwepo wa nafasi wazi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, zoezi ambalo linaendelea kwa utaratibu wetu wa chama, na kwamba baada ya hapo sasa mchakato wa kumpata spika mwingine utaendelea ili sasa kutokwamisha shughuli nyingine za bunge kuendelea, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu shughuli zozote sasa za